Jinsi ya kuandika matangazo au content ambazo zitakazo kusaidia kukuletea wateja katika ukurasa wako na kupelekea wateja hawa kuwasiliana na wewe, aidha kwa kupiga simu au kutumia ujumbe WhatsApp au whatever, inategemea na biashara unayofanya. So kuna mambo matatu ambayo unatakiwa kuyazingatia pindi unapotaka kuandika tangazo lako au kuandika maudhui. So jambo la kwanza ni hook, ambayo tunaitaga ni ndoano, mnaso, kitu chenye kushika attention ya msomaji wako. Na jambo la pili ni body. Body tunasema ni kitu kinachoendana na hook yako. Baada ya kuandika hook, ni kitu ambacho kinaweza kumfanya mteja asikilize au asome kuanzia ya pili, ya tatu mpaka ya nne mpaka ya mwisho. Na jambo la tatu mwisho tunaita CTA, call to action. Tunamaanisha kwamba unataka mteja achukue hatua gani ambaye anasoma content yako. So unatakiwa kuzingatia unapotaka kuandika matangazo au content. Haya ni mambo matatu. Sawa. So tutaanza na jambo la kwanza ambayo ni hook, ni ndoano. Hapa tunahitaji kwamba kumfanya mteja asimame kwa kile anachokifanya mtandaoni, kama anaperuzi kuangalia umbea au kuangalia watu maarufu au kupata taarifa zingine. Tunataka huyu mteja asimame. So inaweza ikawa ni tangazo au ikawa ni content tu ya kawaida. So tunaanza na hook. Na kitu kizuri, hook tunatumia kwenye kichwa cha habari ambacho kinaweza kikawa kwenye mwanzo wa caption au kikawa kwenye picha. So hii ni mfano wa hook ambapo kama hapo moja tunaweza kusema kwamba je, unajua usipotibu changamoto hii utapata saratani ya kizazi? So manake mteja akiona hivi lazima atakuwa na shauku kutaka kujua zaidi. Au kwa mfano labda unafanya biashara ya nguo, unaweza ukaandika kama hivi labda mambo matano unayopaswa kuyajua kabla hujanunua nguo mtandaoni. So ukifanya hivi, kwa watu wanaopenda kununua nguo mtandaoni lazima watasimama kutaka kujua kuna nini haya mambo matatu. Au labda unauza kiwanja, unaweza kaandika tu kama hivi labda onyo, usinunue kiwanja bila kusoma nakala hii kwanza. So hapa maana yake tunatoa value. So haijalishi kwamba content yako iwe ni ya kuuza au ni kuletea wateja, but tunaanza na value, na kitu kizuri ni kutumia hook ambayo ni kichwa cha habari. Sasa baada hapo, hatua ya pili tunaenda kwenye body, kitu kinachoendana na hiyo hook yako. So it means manake mteja akishasoma kichwa cha habari, yuko interest na maudhui yako, anataka kusoma kujua zaidi, na unatakiwa kumfanya asome kuanzia hatua ya pili, ya tatu mpaka mwisho. Au kama ni video, akusikilize kuanzia pili, tatu mpaka mwisho. So unaweza body yako ikawa kama ni hivi, okay? Je, unatamani kupendeza na kuvaa nguo nzuri bila kutumia gharama kubwa? Kama jibu ndio, basi na habari njema sana kwako leo ni hivi na hivi na hivi na hivi. So it means kwamba tayari unateka attention ya mtu. Au unaweza kusema kwamba haya ni mambo sita muhimu ambayo wauzaji wa viwanja hawataki uyajue, na ndio moja sababu kwamba kila unaponunua kiwanja, asilimia kubwa wananunua viwanja huwa wanatapeliwa kwa sababu ya vitu hivi. So leo nataka nikufahamisha haya mambo masita ili uweze kufahamu pindi unapotaka kununua kiwanja. So kama nilivyoelezea hapo tayari msomaji au msikilizaji anakuwa na shauku ya kujua kuweza kukusikiliza na kusoma aya pili na kuendelea. Lakini pia ya mwisho kama nilivyoelezea kwamba unatakiwa kufahamu kuwa changamoto hii inaleta athari katika mfumo wako wa uzazi kutokana na bakteria hawa wanakuwa wanakimbia katika sehemu fulani na washambulia, na unapotumia tiba fulani. So hiyo ndio tunaita body, kwamba kinachoendana na ile nini kichwa cha habari. Sasa kama kichwa cha habari kinashika vizuri na body yako ni mbovu, mteja hatosoma post yako, sawa, na pia hatosoma tangazo lako. So unapotaka kutengeneza content mtandaoni lazima uzingatie haya mambo matatu. Kwanza hook, pili body. Hook ni kitu cha muhimu sana. Nataka mteja asimame, asikilize, asome. Okay? So mtandaoni usi focus kuposti bidhaa tu kila siku. Hizi ndio value ambazo unatakiwa kuposti ili zikuletee wateja. Kwa sababu mtu akishasoma sasa, hatua ya mwisho inakuletea wateja ndio hatua ya mwisho ambayo tunaita call to action, kwamba unamwamrisha mteja afanye nini, sawa. So labda tuchukulie kwa mfano, labda hizi ndio hatua sita ambazo watu wanauza viwanja wanataka kuyajua, bla bla bla, ushaendelea mwisho asema hivi, kama wewe unahitaji kupata kiwanja na unahitaji kupata mtu ambaye atakuwa serious na kuweza kuepuka haya mambo masita ambayo niliyokutaja ili kupata kiwanja bila kupoteza mali yako, kutapeliwa, basi na habari nzuri sana. Unachotakiwa kufanya kupiga simu au unaweza kutoa vyo kaambia kama umependa nakala hii unaweza kulike, kucomment na kushare ili watu wengine wafaidike, lakini pia usisahau kufollow kurasa wetu. So manake call to action namna hii manake ni unataka kuongeza followers, okay? So manake ndio maana unaambia kwamba wa like, wa comment, wa share, lakini pia usisahau kufollow. Lakini kama ni ya tangazo, kama unauza nguo, nayo unaambia kwamba unaweza kutaka kupata nguo hizi kwa bonyeza kidude cha linki chini au kwa bonyeza shop now. So hizi ni call to action.
Kwamba unamwamrisha nini mteja baada ya kusoma. So haya ndio mambo matatu ambayo unatakiwa kuyazingatia na ukiweza kuyafanya vizuri katika kila content unayotengeneza. Hiyo ni maudhui ya kuelimisha, ya kufurahisha, au hiyo ni maudhui ya kukuletea wateja. Ukizingatia hayo mambo matatu, maanake mteja atasoma na atachukua hatua. So hakikisha unapotengeneza content mtandaoni, zingatia hayo mambo matatu ili kuweza kuongeza engagement, lakini pia wateja watakufuatilia. Ukitoa value sana, wateja watakuja, watakucheck wao wenyewe na watakuwa wako tayari kuweza kufanya kazi na wewe. So kama umependa nakala hii na ungependa kupata zaidi mafunzo kama haya, tips kama haya, usisahau basi kulike video hii, lakini pia usisahau kushare na wengine waweze kufaidika nao, lakini pia usisahau kufollow kurasa wetu ili kuweza kupata nakala nzuri kama hizi za kila siku.